Kwenye maisha yako. Ni saa ambayo Mungu anaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida katikati ya maisha yako. Ni saa ambayo unaweza ukasahau mapito na mateso uliyowahi kupitia maishani mwako. Inaweza ikawa ni saa ya faraja, saa ambayo itakuwa ni historia kulia kwako. Kumbuka ya kwamba wana wa Israeli walikaa zaidi ya miaka 400 huko Misri chini ya mkono wa Farao. Waliteswa, walionewa. Lakini ulifika wakati ambao Bwana alisema siwezi kunyamaza. Biblia haisemi wana wa Israeli walimlilia Mungu wao. Haisemi waliomba msaada wa wokovu. Hii inaonyesha walikuwa wamekata tamaa kabisa. Kwa kuwa Mungu anamwambia Musa, nimeyaona mateso na nimesikia kilio. Alisikia tu wakiwa wanalia, maana anasema kilio chao ni cha maumivu yao. Labda umeumizwa, umejeruhiwa, umekatishwa tamaa na maisha ya dunia hii. Watu wamekutenga, jamii imekutenga, ndugu zako na wazazi wako wamekutenga, dini yako na dhehebu lako limekutenga. Usiogope. Hii ni saa ambayo Bwana ataonekana upande wako tangu asubuhi mpaka jioni, na usiku atakuangaza kwa neno lake. Maana Biblia inasema neno la Bwana ni taa miguuni petu. Ninauona wokovu usio wa kawaida ambao Bwana atauachilia juu yako. Ninawaona maadui zako wanaangamia, nawe unachukua nafasi mahali pao. Lord Jesus, iko neema na uko uweza usiozuilika ambao Bwana amenituma kutangaza kwako. Wainueni watu wanaodondoka chini hapo kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Wainueni, wekeni katikati pale, maana iko neema. Mnamuinua, mnamleta upande wangu, na nitanyosha mkono juu yake na atakwenda kufurahia maisha. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. This time is your time. Saa hii ni saa ya Bwana wa majeshi. Ni saa ambayo umaskini wako utasahauliwa. Ni saa ambayo manyanyaso waliokunyanyasa watesi wako hautayakumbuka tena maishani mwako. Mungu ni mwema. Tazama, amenituma kwa ajili ya watu walioteseka sana, watu wasiokuwa na faraja yoyote, watu waliosetwa, walioumizwa, waliokataliwa, wanaoteseka. Hii ni zamu yao kumwona Bwana maishani mwao. Haipo saa nyingine, ni saa ambayo msiba wako unaondolewa. Ni saa ambayo magonjwa yasiyotibika yanaondoka maishani mwako. Thank you Lord God Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hii ni saa ambayo Bwana anarejesha baraka zake kwa wale walionyang'anywa urithi wao. Usilie tena, wewe uliye mjane na yatima, wewe uliyetelekezwa. Mkono wa Bwana ni hodari juu ya maisha yako. Tazama, nawaona malaika wa Bwana wametuzunguka pande zote. Ni saa ya Bwana. Nileteni watu hawa hapa mbele, maana iko nguvu isiyo na kipimo. Bwana ameuona unyonge wako. Nipeni watu hao karibu, niwaguse, maana hii ni saa ya wema wa Bwana katikati ya maisha yao. Thank you Lord Father. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mama, Bwana ameona mateso yako na kilio chako. Leo anatangaza ya kwamba amekuinua. Usiogope, maana saa hii ni saa ambayo thamani yako inarejea. Thamani yako inarejea. Yes. Yes. Yes, Lord Jesus. Kila mahali na ruhusu upako wa moto ushuke juu yako. Kamba za ukoo za umaskini, kamba za kifo, kamba za utasa, Bwana ziondoe juu yako. Haleluya. Mlete hapa.
Haiwezekani kuzaa. Haiwezekani kuzaa. Haiwezekani. Haiwezekani kuzaa. Haiwezekani.
Wewe ni nani uliyemfunga huyu tumbo?
Haiwezekani. Huyo tumeshafungia kizazi. Tumeshafungia kizazi. Tumeshafungia kizazi. Haiwezekani.
Kwa nini umefunga kizazi chake?
Akatumia mtoto mmoja. Haiwezekani.
Na kuamuru sasa, toka tumboni kwake, toka nje. Tayari amefunguliwa na atapata mimba ndani ya mwezi huu. Iko neema. Wewe nani? Wewe jini makata, unafanya nini hapa? Na kuamuru toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Walete, walete, walete. Mlete jirani na mimi. Mlete, mlete. Umepona tangu leo, uko salama. Oh, pokea upako. Watumishi muongezeke, kwa sababu ni mamia ya watu sasa wanaokombolewa. Achia miguu ya huyu mama, achia moyo, achia watoto wake. Out! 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 Toka nje adui. Achia maisha ya binti, nenda ukafanikiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu. Unaona hili pepo ni nani eh? Hili linaitwa pepo kipofu. Yote haya ni mapepo vipofu. Endeleeni kufumba macho. Ninyi mlijua ni vipofu, kumbe mmetupia mapepo ya upofu. Mmefunga macho na uzazi. Mmefunga kwa miaka mingapi? Miaka zaidi ya 10 mmefunga tumbo na macho. Lete maji. Maji ya uponyaji. Tayari pepo ametoka. Fire in the name of Jesus. Haya, haya, msimtoe, msimuondoe. Mfute macho. Mfute macho, mfute macho. Ehe. Haya, mwambie niangalie. Angalia.
Nilioza kabisa.
Niliweza kabisa.
Alafu nilio
Mganga walikataa, wakasema nifanye operation itatoka damu.
pole. Sasa wewe kule unaona nini mbele yako?
Naona watu hapa na Bwana, hapa na Bwana. Huyu wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Chamwino.
Naona ulikuja hapa siku ya kwanza ukiwa hauwezi kabisa.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Ulikuwa unabebwa. Naona leo unatembea kwa kujidai.
Tembea sana.
Ehe, mamangu, nini hasa Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Nafanya makubwa sana.
Afanya makubwa. Wewe ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na moyo na uzito na kitu kama ganzi
Kwa hiyo matatizo hayo yakapelekea wewe ushindwe kutembea.
Nakupenda, nakupenda, uliyekufa msalabani kwa ajili yangu.
Anafurahia Mungu alipotenda. Imekuwa ni furaha mahali hapa siku ya leo. Watu wanafurahi baada ya kuona mambo ambayo Mungu amefanya. Kumbuka ndugu mtazamaji, mama huyu alikuwa hawezi, lakini unamuona vile anaenda bila kusaidiwa na mtu. Ehe, sasa na tunaona unatembea, ni nini kimetokea kwako?
kikubwa sana nabii.
Haleluya! Mama, ulikuwa hauwezi. Ulikuwa hauwezi kabisa.
Siwezi, nilikata tamaa kabisa.
Lakini ulipofika hapa umepona.
Yaani nabii, mwambieni basi.
Amen.
He is the only one. Won't you take your time and worship? Bow down and worship. Bow down and worship.
Music and
It's not nature.
No.